Ikiwa imepita ni masaa machache mara baada ya ziara ya balozi kutoka kule nchini Ujerumani. Huyu ni kutoka nchini Uingereza ambaye anaitwa DavidConcar ambaye ameweza kufanya ziara yake kwa kutembelea vilabu ambavyo vimekuwa ni icon katika soka la Tanzania, lakini pia na kuweza kufanya ligi kuu ya NBC Tanzania bara ni kuwa ama kuweza kushika nambari 5 kwa ubora barani Afrika. Leo balozi huyo kutoka nchini Uingereza DavidConcar aliweza kutembelea vilabu vyote kwa maana vile vikubwa ambavyo vinazungumzika sana ndani ya Tanzania lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Hivi ni Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club. Lakini ziara ya kwanza iliweza kufanyika kule katika uwanja wa Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club kule Bunju, ambapo balozi huyo wa Uingereza ambaye anaitwa DavidConcar aliweza kutembelea baadhi ya mazoezi ya wachezaji wa Simba walipokuwa mazoezini kule Bunju Mo Simba Arena, ambao pia wanaendelea kujifua kwa ajili ya kuelekea mechi nyingine ya Dar es Salaam Derby. Ni siku ya Jumapili Novemba 5 mwaka ni kuelekea dabi hiyo, lakini pia ameweza kufanya ziara hiyo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa mara baada ya ziara hiyo kuweza kufanyika kwa upande wa Simba Sports Club, lakini afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans akijiita ALI Kamwe, msemaji la taifa, ameweza kutupa dongo kubwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba ama kwa watani wake ni Simba, mara baada ya balozi huyo kuweza kuanza ziara yake katika klabu ya Simba Sports Club, balozi DavidConcar. Lakini yeye ameweza kutupa dongo lake kwa kuweza kuposti katika peji yake Instagram na kuweza kuposti picha ya balozi huyo mara baada ya kuweza kuwasili katika ofisi za Young Africans, na aliweza kuandika ujumbe mrefu ambao ni dongo kubwa kwenda kwa watu wenzake ni Simba Sports Club kwa kuandika mtu apigwe na jua na kelele za bodaboda kwenye parking, halafu utabasamu hivi subutu, akaweka na emoji za kucheka na akamaliza kusema kwamba tumewaacha mbali sana. Lakini pia katika upande wa comment watu wengi wameweza kuwaponda Simba wakisema hawana ofisi, lakini kweli Young Africans ni timu kubwa barani Afrika. Lakini pia hakuishia hapo, lakini akasema balozi wa UK anafika na kupokelewa ofisini na sio kwenye parking za magari, akaweka emoji ya kucheka na nembo ya klabu ya Young Africans, akamalizia na tumewaacha mbali sana. Na watu ambao wamecomment ni kama Husna Sergeant, huyu Yanga ameweza kuweka emoji za kucheka na akasema wataelewa tu. Lakini pia J Farhani akasema kaka, hili dongo limetufikia kiukweli, kwa maana J Farhan JR huyu ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiweza kusema dongo hilo limeweza kuwafikia kiukweli. Hivyo Ali Kamwe ameweza kutupa dongo zito ambao, lakini pia taarifa imezidi sana kwenda viral katika mitandao mbalimbali hasa Instagram, lakini pia huko Twitter. Ni siku ya leo ni ziara ya balozi wa nchini Uingereza ambaye ni DavidConcar ambaye ameweza kufanya ziara katika vilabu vya hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania, Simba pamoja na Yanga. Lakini inaonekana ziara yake katika klabu ya Young Africans imeweza kwenda na hadhi ya klabu hiyo. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, yeye Ali Kamwe ameweza kuwa tupa dongo ama kuwapiga dongo wa kusema kwamba wao balozi anafika ofisini na anaweka tabasamu la nguvu, lakini sio kwamba mtu apigwe na jua na kelele za bodaboda kwenye parking alafu utabasamu hivi subutu, akaweka na emoji za kucheka, akaweza kuandika kwa kumalizia, tumewaacha mbali sana. Kwa habari nyingine za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, endelea kusubscribe Mashishu TV, lakini nenda kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko napatikana kwa jina moja la official Motra Msamaji. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.